Nami najua ya kuwa nikija kwenu nitakuja kwa utimilifu wa baraka ya Kristo. Niwabariki katika jina la Yesu. Vile mmechanga, Bwana awazidishie na kuwafungulia milango mingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikija kwenu na mbaraka wa kazi ile mmeifanya. Eh? Na kuja na nini? Na mbaraka wa Kristo kwa kazi ulio. Kama hujafanya kazi yote, usije kama Mungu nibariki Yesu. Yaani wewe unafanya dhambi kubwa sana. Nitakuja na mbaraka wa Kristo. Hapo ndipo wengine watapokea, wengine watapokea. Inategemeana walifanya nini. Nitapita kwenu hapo na mbaraka. Niwabariki kwa kazi mlofanya. Mwambie ndugu yako, fanya kazi leo. Mbaraka wa Bwana unakuja. Exactly. Ni kweli. I'm telling you. Huu ndio wakati wa kuinuliwa. Ndio wakati wa kuinuliwa. Ndio wakati wa ukiona kuna tangazwa kazi mahali, hiyo ndio fursa ya kuinuliwa. Wengine wanapishana na hiyo kitu. Kuinuliwa hakuji wakati nimelala. Hakuji wakati nafanya kazi. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho Mtakatifu, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mimi mbele za Mungu. Nina kazi kubwa, jitahidini kwa pamoja, tuombe, tuifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Kama timu unayefuatilia ni miongoni mwa timu hii, Bwana kubariki sana. Pamoja maombi na dua, mniombee, niwaombee, tuombee kazi, tuombee huduma, tumsihi Bwana kila mmoja wetu kwa namna yetu, vile Mungu ametuka pamoja na kutufanya tufanye kazi kwa pamoja, kazi hii ifanikiwe vema ili tukapokee taji yetu iliyowekwa kwa ajili ya kazi. Haleluya, haleluya. Wote kwa pamoja tumalize wajibu tuliopewa hapa duniani. Amen. Wajibu wa kupeleka injili na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi na kuanzisha madarasa mahali mahali, kwa kuwa wakishakuwa wanafunzi lazima wakae darasani. Kwa hiyo ni kuwafanya wanafunzi na kuanzisha madarasa mahali mahali duniani ili watu wapate maarifa. Amen, amen, amen. Huo ndio wito tuliopewa.